Wanapanda kwenye hii game inayokwenda Ulyankulu.
Kwa stendi hapa tunakatia wateja kwenda Ulyankulu. Ghafla ikaja gari ya basi kwenda Mpanda. Kwenye laini ya kwanza kuna parking mbili. Tukamwambia aweke parking ya pili, akasema hapana, ngoja niweke. Alipoweka, alipoanza kurudi nyuma, gari karudi nyuma. Kwa hiyo ikakuta wateja wengi walikuwa chini, kwa sababu gari yetu tulikuwa tunatengeneza, tumefunga mlango. Kwa hiyo wateja wengi wakakimbia, wakabaki hao wawili. Bahati mbaya ndo wakabanwa.
Hapo mbele ya mlango wa gari walikuwa wamejaa abiria. Wakamwambia bwana usipaki, subiri kwanza tutoe gari. Au subiri kwanza watu waingie kwenye gari. Basi yeye kukubali kusubiria, ikabidi aingie kwenda kupaki. Kupaki hapo baada ya ili akate kona apaki vizuri, gia zikang'ang'ania ikawa imefeli. Ndio kubanwa abiria.
Wito wangu tu kwa madereva kwamba wanapokuwa wanataka kupaki magari yao waangalie namna gani wapaki magari yao, kwa sababu hapa kuna watu wengi, abiria wanakuwa wakikimbia huku na huku kwa ajili ya kutafuta magari kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo kwa swala kama hili ambao tumeiona hii picha, ni kwamba madereva wawe na tahadhari wanapopaki magari yao.
Pengine lililojitokeza sasa, na kama hivyo tunasikia kwamba dereva alikuwa amepewa tahadhari mapema kwamba alipange sehemu nyingine zaidi ya hapo. Unafikiri kitendo alichokifanya dereva huyu ni cha makusudi au namna gani?
Kwa mujibu wa maongezi wanavyoongea, wanadai ya kwamba gia ziling'ang'ania, lakini hatuwezi sisi kuamini zaidi, ila isipokuwa kuna maveko ambao wapo wataikagua hiyo gari na kujua kwamba kulikuwa na tatizo kama hilo. Lakini kama alipewa tahadhari naye akaamua kufanya hivyo, basi sheria zipo zitachukua hatua.